Hello guys, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi my people. Once more, welcome back to Marcus Atesh TV. Na kama kawa kama dawa, mimi nasemaga if you're new here make sure you subscribe, na kama ni mwenyeji like the video and also don't forget to leave a comment. We, sasa nimepitia kwa mitandao manzi. Napitia naona Marcus, we ni kichwa ngumu. Marcus, hausikii afisa. Marcus, umelipwa. Marcus, ati unaharibu mission. Marcus, unaharibu nafasi. Marcus, Marcus, Marcus. Now on to that now, eh? As in, ni kitu ambayo si expect, eh? Si expect kitu ambayo ni right, nauliza ikae ni kama ni disaster, kwa sababu if you have ever noticed the two officers they wanataka nifanye kitu ambayo wanataka mimi nikuje nimesimama nimeweka mikono venye nataka, lakini mimi nikitoa opinion yangu they take it as a bullshit thing mazee, by which it's not okay, it's not right. Na nikisema hivyo ni kwa sababu mimi mtu aniambie inafaa nisimame hivi. I didn't train as a police officer, of course if, mimi si police officer. The other thing, mtu aniambie inafaa unasema yes sir kwa kule kurespond. Also kuuliza swali si ujinga. I was asking by the way. The guy nilisikia fununu akisema they are going to arrest Kokoto wamweke ndani hata wasifanye na yeye nini investigation. I was asking, niliuliza tu Kokoto, what about my 2000 Kenya shillings? How will I get that money? Wewe unajua thao mbili hapa Kenya venye manzee ni noma kupata manzee. Wewe unajua venye hizo thao mbili mtu kuhustle ni ngori. Unajua si kama 200 venye nasikia ati oh Nyamende anataka kupiga ni Kokoto 200, hizi ni thao mbili. So I was like sasa wacha niulizie, niko na opportunity ya kuuliza. Si ndio mimi mzito nikaenda pale ninaanza kuuliza werada, kwani 200 yangu itakuwa aje, ndaipata aje? Si uko na simu sahii nijenge, si umepewa simu? Na mdau hataki kunipatia kabisa, hataki kunipatia. Sasa najiuliza, ai, kwani huyu msee nani nilipa gari wakati ilikuwa inatengenezwa, alafu mdau hataki kunipatia do zangu, ni aje? Kokoto hebu nijenge, alafu anataka kuniwahi mazee. Usikii huyu msee aliniita matako. Msee ananiita mimi matako juu ya kitu ambayo nafaa nipatie. Walai, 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 walai. Doa hazifai ziogelee hivyo venye unafikiria Kokoto. Ile siku ilinitoka but haina noma, hata sifuatilii hizo mambo na do tena, sifuatilii hiyo mambo na do. The only thing I want to clarify to people is that sometimes kuna panda na shuka. Yes, lazima kuwa na misukosuko kila misheni. Ningekuwa mtu wa bad intention, ningekuwa maybe nimefanya vituko zangu pale hivyo, but I'm not onto that. So you guys have, as in from the start, nyi wadau nayo mnakuangaje? Ati mimi nikiingilia tu pahali kidogo mahali kama I saw from my previous the company that I used to work previously, ama from my former company that I used to work for, yani mdau nikitokea tu hivi kidogo mimi nasumbua polisi. So inafaa nisimame tu nyuma ya kamera, nyuma ya kabenje, nyuma ya kamera nisiongee. So sometimes I fail to understand, but it's all right. Iko tu sawa. The only thing I want to urge you guys, a mission bado inaendelea. Na mambo bado inaenda shwari kabisa kwa sababu I'm here for updates by the way, but actually the updates that I've given before ni zinaandamana na videos ambazo tumeziwatch siku ya leo. Siku ya leo. Now, Nyamende ameonekana. I know the big question mnajiuliza hapa saa hii ambayo hata mi bado najiuliza, atashikwa? Atashikwa ama watamwacha aende? Actually unajua saa hii wengine wanasema mtaona tena wamewachia aende. Kila siku si Sunday. Manze, police investigation inakuanga iko ina high stake. Nikisema hivyo namaanisha hawa wadau ni kama ni sure bet. Wamejua huyu msee round hii tunaenda naye si ati nini. Wanajua msee ametuzungusha muda wote, round hii naye tumwachilie. So ukiona mtu anafanya hivyo mdau, so round hii usifikirie Nyamende ataepea. Round hii Nyamende naye haendi pahali. Round hii naye ni bumper to bumper polisi na si ati nini. Unajua sasa nikiweza sema mnaweza sema oh, hey, umejuaje? Hapana, lakini mimi niko sure round hii Nyamende hapo ni lazima anashikwa wadau. Lazima anashikwa. Na hiyo si ati ni kubahatisha.
Lazima Nyamende anashikwa. As in, unajua sasa hiyo washaleta karibu, alafu anaongea na Kokoto pale, wako pale wanaongea na Kokoto. Nyamende mpaka ni, yani ako trained, that is a trained thief. Ati nimekuona lakini tulia kwanza nicheki rada ni gani. Msikini madamu ni kupita anapita anaenda ile side nyingine. Anaona rada ni safi lakini sijui akili yake ilikuwa aje. Alikuwa anaona ile gari imepakiwa pale imetulia. Kumbe huyu madamu hajai jua gari ya Kokoto manze. Madamu ako tu pale kumbe hajui Kokoto ako na nganya. So usikii Kokoto ameenda amebonga naye amebonga naye amebonga naye, madam bado hajashikanisha rada lakini bado anamshuku. So iko ile ya ewe Kokoto, isikuwe ni setup unanifanyia. Kokoto naye anamwambia aizi nifanye na wale mafala manzee wamenihangaisha. Alafu anauliza si ninaona video kwa mtandao. Anasema ni follow hiyo Marcus anaziweka hizo video. Manzee Kokoto ananiweka kwa ngori manzee, hao watu watanishika. Unaniweka kwa ngori. Wacha wasijue lakini wanajua tu. So last time alinipata mtu wangu akirecord, but hii haina shida. The thing is Nyamende ifai ashikwe tena, aachiliwe. As in wamuone ndio huyo aachiliwe. Itakuwa ni kama ni zero wa kama saa hii venye maneno iko hivi, ni awekwe ndani kabisa. Awekwe ndani na huyo kuna investigation inafaa ifanyiwe kwa sababu hiyo mimi sioni ikiwa timamu kabisa. Ati mdau unakuja kwa wenyewe job alafu unapata guts za kwenda na kurudi na unaingia tena kwa hiyo hao. But unless huyu msee ana kichwa mzuri kabisa. Lakini kama ni msee ako na kichwa tu mzuri na akili yake inapiga fiti manze, haiwezi fanya vitu kwa kama hizi. I assure you guys, haiwezekani manze. That is a no. Actually, hiyo kiburi kama si kiburi, mimi hata sitaekelea bangi. Sometimes we vitu zingine hata si bangi. Mimi sita, wacha niseme hivi. Hii nayo ni uchawi, si ati nini. Hii nayo ni uchawi completely. Ati mdau anakuja, hebu imagine wewe ukuje kwa mtu umekuja mara ya kwanza, unaingia kwa gate, unapanda stairs, unaingia na unaingia kwenye unaiba. Unaiba tu na unachomoka. Na unaenda ukiwa comfortable kabisa. Aje. So vitu zingine ni ngori manze, vitu zingine ni ngori by which hata sisi wenyewe tunashanganga, ai zilikuwa zinafanyika aje. Alafu by the way, at some point unajua mimi kidogo damu yangu na Mailo haielewanangi. Hata mi damu yangu yenyewe ikionanga Mailo inakanga ni kama imekasirika kidogo kidogo hivi imekasirika, na yeye Mailo akiona pia inakasirika. But also I want to answer you Mailo, Afisa Mailo, juu najua unasikia na una watch hii video. I have no bad intentions. Actually, that is how I am. I cannot change my perspectives and actually that is how I grew up. Na at some point you may feel like mimi ni sumbua, lakini it's not like that. Mimi si sumbua. Only that I usually want to get details. Napenda kusikiza sana. Napenda kusikiza nijue chanzo cha hii nini. Unajua kwa nini napenda kusikiza? Ndio nikuje niwapee updates wadau. Sasa nisiposikiza mtapataje updates? Hebu mwisho. Saa hizo nikose kukuja hapo nianze kuwaelewesha chenye nawapea updates. Mtaona like huyu mzito hajui chenye anasema. So ni lazima napenda kusikiza ndio nikuje niwapee nini mushene sasa. Juu sasa hiyo ndio naweza fanya kwa saa hii. Hakuna ingine shughuli ingine naweza piga saa hii walai. Ni kukuja kuwapea mshene. Mimi ni kuingia kwa ground na warekodia video na waletea, au sio? Ama aje? So si ati niko na baya, I have no bad intention. Actually, I wanted to clarify on that, to clarify that. Na ndio watu wasije wakani misjudge waseme mbona imefika hapa Marcus ameanza kusumbua. No, I'm not that guy. Na mimi actually nafanyanga vitu kulingana na vitu ambavyo vinafaa viende. Sifanyi vitu na kinyume. One thing unaweza ona ni kama afisa ananikujia pale kwa sababu what I know those officers doesn't like me actually, si ati hivi, lakini ile kazi ambayo nafanya. So that is why they keep on saying I'm risking, but si hivyo. I ain't risking. As long as I'm with them najua niko sawa kabisa. Remember ingekuwa ni zile za rasharasha za marisasi hapo na ungenionanga tu kila mtu chini, niko chini manze, lakini sasa hii haina rasharasha. Si mimi najua niko safe juu ikikuja magaidi kama tuseme mimi kusema Kokoto ni gaidi, mimi wananiachia Kokoto na deal na yeye proper, wanashika Nyamende, si unaona? So ingefika sekta kama hiyo ni sawa, lakini remember they ain't fighting, they are investigating. So you guys, you should understand the difference between mahali watu wako attacked na mahali investigation inafanyika. So at some point unaweza pata ile ya hey, hey.
Wewe huoni hapa anaweza pigwa risasi? No, hakuna dalili ya pale ya risasi, hakuna dalili ya vita yote ile iko pale. These police are investigating. Remember the gaidis, they have no enough information ya kujua ni polisi wanaoita, na kama wangekuwa na information, in fact wangekosa kujoin kwa hii deal ambayo Kokota amekuja amedanganya, angekosa kuingia kwa hiyo deal. Ama ni aje wasee? Si mko fiti? One more thing guys, thank you so much for the support also kwenye wana watch hizo videos ambayo nawekea. Thank you so much for the support. Manze mnatushika mkono fresh kabisa. Na remember one thing, pia ukifika hapa make sure subscribe, na kama wewe ni mwenyeji like the video and also don't forget to leave a comment, na ikiwezekana share manze, wadau nini manze. Thank you so much.